Kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye alifunga goli weekend iliyopita kwenye mechi ya dabi baada Jumapili. Baada ya kufunga maneno yamekuwa mengi. Kama una kumbukumbu vizuri, mwana hawa, ligi kuu ya nchini Ujerumani Bundesliga, logo yao kuna yule jamaa ambaye amefunga anaonekana kama amepiga squat hivi akiwa juu kama anapiga tiktak hivi acrobatic.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, sasa ile ilitokana na mtu ambaye alifunga goli. Kwa hiyo kuna watu pia ambao wamekuja na ushauri, ikiwezekana ile picha ambayo imepatikana kwenye goli aliyofunga Clatous Chota Chama iwe ni iconic ya logo ya ligi kuu au hata TFF wakiitumia pale inaweza ikawa vizuri.
Ndio. Ya logo.
Kwa hiyo wamekuja na maelezo ya namna hiyo, hususan kwa bodi ya ligi au ligi ya ligi kuu.
Sasa yeah. Sasa kwani tuweze kusema kwamba ni goli pekee ambalo limefungwa katika mtindo wa kupendeza kwa misimu hivi karibuni, ama bado tunaweka zile pressure za ligi kutambiana na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, hapana, ni picha, yani the way alivyofunga, movement ambayo imetengenezwa na picha ambayo imepatikana. Kuna magoli makali ambayo yanafungwa, let's say kwenye free kick, kwenye kona, tumeshuhudia mara kadhaa Fiston Mayele anafunga, lakini je, unaweza ukaipata picha mzuri? Hapana, unakuta mtu amefanya dribbling, amempunguza wa kwanza, pili, huwezi kuipata picha mzuri, lakini ile ameenda juu kama ameganda, alafu akaweza kupiga na akafanikiwa kufunga goli. Kuna wengine wanaenda wanasema goli linastahili kutwaa tuzo ya Puskas ambayo ni goli bora lenye mvuto duniani, na hiyo tuzo inatolewa chini ya FIFA.
Na ndio
Ilikuwa imeanzishwa mwaka 2009. Baadaye Sepp Blatter akaja, rais wa FIFA aliyepita, akaja akasema kuwa goli linapaswa liwe limefanyika likiwa kwenye move, likiwa linajadiliwa, yani linatangazwa vizuri na mtangazaji, yani isionekane tumefunga tu hapa Mao Zedong, mtu ameenda tu kelele zinasikika tu zile kelele za huyo huyo huyo. Hapana, liwe linatangazwa kwa maana ile sijajua tutatumia lugha gani, yani ile lugha fulani hivi ambayo inakuwa ya kulipamba lile goli, na ukiangalia hiyo sifa anayo, na goli the way inavyofungwa kwenye move isionekane limetokana na free kick au mpira uliokufa.
ya kulipamba zaidi ya ndio
Ukiangalia sifa ambazo zinastahili kushinda tuzo ya Puskas, goli la Clatous Chota Chama limo. Hata ukiangalia 2018 Mohamed Salah alitoa hiyo tuzo, na ndio inawezekana ikawa ni Mwafrika pekee ambaye aliwahi kutoa tuzo hiyo. Kama Chama atatoa hiyo tuzo, basi atakuwa ni Mwafrika wa pili kutoa hiyo tuzo ya Puskas.
na inaonekana kuna uwezekano pia ikaingia katika magoli ambayo anawania hiyo tuzo.
Yeah, of course watu wanasema hivyo kwa sababu peji nyingi za mitandao ya kijamii, peji nyingi ambazo kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na mitandao mingine ambazo ni mashuhuri kwenye mpira wa miguu, unaweza kuona wameposti za Afrika na nyingine nje ya Afrika, nyingine zinatoka barani Ulaya, nyingine bara la Asia huko Uarabuni. Kuna watangazaji kama wawili hivi wa beIN Sports na media nyingine unaona wanaposti ambao tayari wamekuwa followed na mtu kama Fabrizio Romano na sehemu nyingine. Kwa hiyo marriage kwenye mitandao ya kijamii tayari, na hiyo ni dalili mojawapo, na hata wao discussion yao ni ya namna hiyo. Kwa hiyo kwangu imenifanya niweze kuona ni headline ambayo inaendelea kujadiliwa kwa kila siku, lakini naona inakuwa headline kitu kipya kwa sababu hatujapata hiyo nafasi kufika kwenye engo za kimataifa za kidunia worldwide. Tunakumbuka Mzize amechukua goli bora Afrika. Pape Ousmane Sakho alitoa tuzo ya goli bora Afrika. Lakini kwenda kwenye swala la kidunia, tuzo chini ya FIFA, hatujawahi kupata tuzo aina yoyote ambayo inatokana na FIFA. Kwa hiyo na Puskas ni tuzo ambayo inawekewa chini ya na shirikisho la mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo kwa ujumla imenifanya niweze kuona ni headline. Kama itatokea itakuwa ni jambo vizuri, jua jambo zuri sana. Kunajua kuna mashabiki wanafurahia, kuna mashabiki wanaumia. Kama mashabiki wa Yanga anaona historia inaandikwa mbele yetu sisi, hapana, it's not good. Lakini no way out, unapaswa kukubali mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Hiyo ni headline yangu ya kwanza.
Ndio.
Headline ya pili, siku chache nilizungumza hapa kwamba kipindi hichi tumebarikiwa kwa tunafurahia sana dabi zipo back to back.
Yaani ukianza kwenye tarehe, ilikuwa kwenye tarehe 19 hivi zilianza dabi za Afrika, South Africa, Soweto dabi, tukashuhudia dabi Mashemeji dabi, tukashuhudia dabi ya Ethiopia, tumeshuhudia hapa dabi Dar es Salaam dabi da Yanga na Azam, tukashuhudia dabi ya Young Africans na Simba hapa hapa New Amaan Complex, tukashuhudia dabi hii ya Kariakoo dabi tena juzi, na sasa hivi watu wengi hawazungumzi, lakini hizi nazo ni dabi ambazo zinastahili kuwa dabi.
Afrika hapo. Ndio. Ndio.
Ikiwezekana tungezipa nguvu, heshima ingekuwa inaongezeka zaidi. Kama mechi ya leo ukienda kuiangalia klabu ya JKT Tanzania na kuiangalia klabu ya Simba Sports Club, kiasi fulani inastahili kuwa dabi. Ukiangalia viwanja ambavyo wanafanyia mazoezi hao wote wapo karibu, huyu mmoja yupo Bunju, huyu mmoja yupo Mbweni, lakini kwa maana wilaya ni moja, lakini wote wapo kwenye mkoa mmoja Dar es Salaam. Ukitoka hapo nenda kwenye mechi ya KMC na Young Africans, nayo pia the same, wana ufanano huo kama ni dabi.
Ndio.
Kwa nini KMC ipo wilaya ya Kinondoni na Young Africans ipo wilaya ya Ilala?
Ndio.
Ni pua tu na mdomo, yaani ukitoka Kinondoni.
Kwani dabi si lazima watoke eneo moja? Kama wewe unakaa Daraja Bovu na toa timu yako Monduli pamoja na Mazombi.
Aha. Kwanza mfano ubadilishe, huo mfano ubadilishe.
Ndio tunachukulia mfano timu ya Mazombi ya Kabimba, wewe timu yako ya Monduli,
Sasa hauna uhalisia au bolibolini
tunachukulia eneo lile.
daraja bovu, lazima iwe daraja bovu.
Yeah.
Sasa iangalie dabi ya Mzizima Dabi. Azam inatoka Temeke, wilaya ya Temeke. Klabu ya
Simba.
Simba inatoka Ilala, lakini mbona imepatikana ni dabi? Ni kitu cha kawaida. Kuna muda dabi ni swala kihistoria, dabi swala ukaribu. Ukiangalia ukaribu wa Yanga na KMC ni kweli wapo karibu. Wote wapo karibu na inastahili kwa dabi. Au basi kutengeneza uhasimu inakuwa ni kitu kigumu sana, ila kutengeneza dabi inaweza kuwa rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunaweza kutengeneza hivi vitu, ni sehemu mojawapo kuipa thamani ligi. Ukienda kwa mfano kama ligi ya South Africa, kuna muda inaonekana uzito kwa sababu mechi ambazo zina ushindani ni nyingi.
Ndio.
Ukienda ligi ya Uingereza pia, sababu kubwa nayo inayofanya hivyo, dabi zinaonekana ni nyingi au mechi ya mahasimu wanaonekana ni wengi. Ukienda pale Uingereza, pale London, dabi utakuta North East London, sijui East London dabi, utakuta sijui Town London sijui dabi. Yaani dabi ni nyingi sana, QPR na Chelsea dabi, Arsenal sijui na Brighton, kama sio Brighton basi ni West Ham pia unakuta ni dabi. Kwa hiyo unakuta nyingi dabi zipo nyingi. Hiyo ni sehemu mojawapo kuweza kuipromote ligi. Mimi nafikiri sasa na wakati wingi tungetumia kama mechi za leo Simba na JKT Tanzania tungeitem kama ni dabi, kuanzia maafisa habari wenyewe namna ambavyo wange hype mashabiki, KMC na Young Africans tungeitem kama dabi, inawezekana tungepata uzito kidogo, kuanzia maafisa habari wanabato, mashabiki wanashindana, ingekuwa jambo bora zaidi.
Sawa, nimemsikia pia Chukuchuku, Khalid Chukuchuku akisema kwamba atalipiza kisasi.
Atalipiza?
Kisasi.
Atalipiza kisasi kwa nani?
Kwa Yanga.